نبينا محمد، نبينا محمد، نبينا.
Wataj'ala laha maqaman nusba ainik, ili mwanadamu aweze kuwatambua wanadamu wenzake vizuri, ili mwanadamu aweze kuishi na watu vizuri, ni sharti ajitambue, ajifahamu na ajielewe, kwa sababu kujitambua na kujielewa na kujifahamu ni hatua muhimu ya kuweza kumtambua mwingine. Lakini zaidi ya hapo, mtu kujitambua na kuifahamu nafsi yake ni sharti muhimu la kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo ukamilifu unaokusudiwa na ndiyo lengo la kuumbwa mwanadamu. Amirul Mu'minin wa Sayyidul Muwahhidin akazungumza katika maneno yake ya kwamba man arafa nafsah faqad arafa rabbah, mwenye kuitambua nafsi yake, mtu aliyejitambua ataweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini asiyeweza kujitambua, asiyetaka kujitambua, asiyesoma nafsi yake ili aweze kuitambua na kuijua, hawezi kumjua mwingine, wa bidarajati alula, hawezi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa ya'rifu ghaira man yajhalu nafsa, ni vipi mtu ataweza kumtambua mwingine ile hali yeye hajitambui? Katika masala ya kujitambua katika ilmu al-akhlaq tulishawahi kuzungumza kwamba katika nguvu muhimu na neema kubwa katika maisha ya mwanadamu ni nguvu aliyopewa mwanadamu inayoitwa alquwwatul shahwiya. Alquwwatu shahwiya ni nguvu ya matamanio, nayo ni neema kubwa kwa mwanadamu, kwa sababu nguvu hii inasaidia kuhifadhi mwili wake, lakini vile vile mwili utakapohifadhika ataweza kuilea nafsi yake na kuitwarisha nafsi yake, kwa sababu ili nafsi isafishike na itakasike na itwaharishwe ni sharti nafsi hii iwepo katika kiwiliwili. Ulamaul akhlaq wakatuambia kwamba mwili wa mwanadamu ni alatu tahsili kamali nafs, ni chombo ambacho ndani yake nafsi inakamilika. Sasa nguvu hii ya alquwwatu ashahwiya, nguvu ya matamanio ambayo ni neema kubwa, tukazungumza ya kwamba ina pande inaitwa ni alifrat, kuvuka mpaka, lakini kuna janib atafrit, kuto kuitumia nguvu hii na kuwa chini ya kiwango. Lakini kukaa kati na kati tukasema nayo inaitwa ni alwasat au alwastu, nayo ni fadila min alfadaili alkhuluqiyya, ni jambo zuri na ni katika mambo ambayo yanazungumzwa katika ilmu al-akhlaq. Tukasema kukaa kati na kati au kuna kuitwa ni uwiano au usawa, al-i'tidalu fi tariqi al-insaniya, tukasema ni mtu kuwa na al-ifa. Sasa al-ifa maana yake ni kuifanya nguvu ya matamanio ipokee amri kutoka katika akili, katika kuyaendea mambo ambayo yanaamrishwa na akili, katika masala mazima ya kula na kuoa, kiasi na aina vile vile. Ulamaul akhlaq wakasema huwa inqiyadu quwwati shahwiyati lilaql fi liqdami ala ma ya'muruha bihi min almakali walmankahi kamman wa kaifan. Kwa hivyo kujitenga na yale yote ambayo akili inayatizama ya kwamba haya hayaendani na nguvu ya matamanio, yanapelekea nafsi kuwa katika upande wa al-ifrat au katika upande wa watafrit, mtu kuweza kujitambua. Kwa hivyo al-iffa tunayoisoma katika Qur'ani kwamba kuna wanawake wamesifiwa kwamba ni al-afifat. Al-afifat ni wanawake ambao wana hali fulani katika nafsi zao, shahwa na matamanio yanashindwa kuvuka mipaka kutokana na ile hali iliyokuwepo. Taban hali hii ni mtu anaitafuta mwenyewe kupitia kuisoma nafsi yake na kushirikisha akili katika haya masala. Wakasifia kwamba kuna wanawake al-afifat, na katika riwayat kuna riwayati nyingi zinazungumzia al-iffa kwamba Amirul Mu'minin anazungumza, na riwaya hii imepokewa katika kitabu cha El-Kafi, Usulul Kafi cha Abu Jaafar Muhammad Al-Kulaini katika juzuu ya pili ukurasa wa 79, Babul Iffa. Amirul Mu'minin anazungumza ya kwamba afdalul ibadati al-afaf, bora ya ibada, ibada bora na muhimu ni al-afaf. Pakazungumzwa katika ibara nyingine au riwaya nyingine iliyopo vile vile katika Usulul Kafi ukurasa wa 80 babul iffa, ya kwamba ma min ibadatin afdalu min iffati batnin wa farjin, hakuna ibada bora kama vile ibada ya kuwa na iffa ya batnin na iffa ya tupu. Sasa nini maana ya iffa? Iffa, al-iffa ni mtu kuyadhalilisha matamanio yake yakaweza kuchukua amri kutoka katika akili. Kwa maneno mengine, matamanio yake yakawa ni yenye kuongozwa na akili. Kwa maneno mengine, al-iffa ni kuitanguliza akili mbele halafu yakafuatia matamanio. Hali hii imesifiwa katika Qur'ani na ikasifiwa katika hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na viongozi wema 12 aliowaacha baada yake, kama vile mwanafunzi mkubwa Amirul Mu'minin wa Sayyidul Muwahhidin. Vile vile pakanukuliwa riwaya inayosema ma ubida Allahu bishai'in afdala min iffati batnin wa farj, hakuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada yoyote iliyokuwa bora kuliko kuitanguliza akili halafu matamanio yakaja nyuma yake, matamanio ya tumbo na tupu. Kuitanguliza akili mbele halafu matamanio yakaja nyuma, kuifanya akili ndiyo kiongozi wa matamanio yako. Hali hii imesifiwa katika riwayat na kwamba hakuwahi kuabudiwa Mwenyezi Mungu kwa ibada nzuri kama vile kuitanguliza akili mbele ya matamanio yako, min iffati batnin wa farj. Na vile vile pakazungumzwa katika riwaya nyingine ya kwamba ayyul ijtihadi afdal min iffati batnin wa farj, ni juhudi gani kubwa au ni jihadi gani kubwa kuliko kuitanguliza akili mbele ya matamanio, kama vile kutanguliza akili mbele ya matamanio ya tumbo au matamanio ya tupu. Taban, pakazungumzwa katika ilmu al-akhlaq ya kwamba uwiano katika nguvu ya matamanio, na tunaposema matamanio, alquwa shahwiya ni nguvu ya matamanio ya tumbo na ya tupu. Kule mtu indifaa na kutaka kula na indifaa na kutaka kukidhi masala ya kijinsi, nguvu hizi mbili ndizo zinakusudiwa bilquwati ash-shahawiyya. Sasa al-i'tidal, uwiano na kukaa katika usawa, kutokwenda katika ifrat, kupita kiwango, kuvuka mipaka, na tafrit, chini ya kiwango, kuwa na uwiano katika nguvu ya matamanio ni kule mtu awe na usawa katika kula, ashirikishe akili yake katika kula chakula kiasi ya kwamba hali mpaka kupitiliza kiwango al-ifrat, akahisi utumbo umekuwa ni mzito kwa kuujaza chakula, lakini vile vile hali kiwango kidogo sana at-tafrit, akabaki anahisi njaa, nayo ni maumivu. Na tuliwahi kusema ya kwamba kuna kanuni katika ilmu al-akhlaq, hata katika ilmu al-kalam anaizungumzia kanuni hii ya kwamba kanuni ya jalbul manfaa wa daf'u ad-darar, au pakazungumzwa katika ilmu al-akhlaq kuna alamun wa maladhat, au pakazungumzwa katika ilmu al-akhlaq ya kwamba kuna almulaimat, lakini kinyume chake kuna kinachoitwa al-alam au mambo yenye kumtoa mtu katika usawa. Tayib, kuumwa na njaa, kuumwa na njaa ni katika al-alam, maumivu. Lakini kula chakula kwa kiwango cha kawaida cha kuondoa maumivu ya njaa inaitwa ni ladhat. Sasa kuumwa na njaa alafu mtu akala chakula kupita kiasi, badala ya kuwa na alladhat, huku kupita kiwango katika kula kutamfanya arudi kule kule katika alam, mwili uzeeke haraka, afe haraka. Na Amirul Mu'minin alipotembelea makaburi akawageukia jamaa na masahaba zake akawaambia kwamba theluthi ya watu waliokufa katika makaburi haya wamekufa kwa sababu ya matumbo yao. Na tunasoma katika Adabul Islam, katika vitu vyenye kupelekea watu kufa haraka ni kula sana, kuwa na ifrat katika alquwa shahwiya wa shahwatul batn. Kula sana ni katika mambo yenye kupelekea watu kufa haraka. Sasa mtu ale katika kiwango cha kawaida kutoa njaa, lakini asitoke katika njaa maumivu akaingia katika maumivu mengine ya kula kupitiliza kiwango. Kwa hivyo tunafundishwa katika ilmu al-akhlaq, inatakiwa chakula kiwe kwa namna ya kwamba kitapelekea kuihifadhi mwili wa mwanadamu ili iwe ni sehemu munasib inayofaa kukamilika nafsi na roho ya mwanadamu. Na mwili ukiwa ni mgonjwa, kwa maana ya kwamba mtu akala kupita kiasi, mwili ukawa mgonjwa, mwili hautoisaidia roho katika kukamilika. Ndo maana tunafundishwa na mitume tuwe ni wachache wa kula, au kwa ibara nyingine tuwe ni watu wenye kula kwa kiwango cha size, hususan usiku tule kidogo ili tuweze kuamka katika masala mazima ya ibada ya salatul laili ambayo inasaidia kuikamilisha nafsi.
Lakini vile vile tuwe ni watu ambao tunakusudia katika kula tuweze kubakisha uhai na kupata nguvu ya ibada. Taban, kula katika fiqhi na kisheria ni katika mambo ya mubah, mambo ambayo ndani yake hakuna dhambi wala thawabu. Lakini tulishawahi kusema ya kwamba tunaweza tukabadilisha yale yenye kuitwa katika usulul fiqhi at-tawassuliyat na tukayafanya ni at-taabudiyat, yale yote ambayo ni mubahat yasiyokuwa na thawabu wala dhambi ndani yake, sisi tunaweza tukayabadilisha yakawa ni mambo yenye thawabu na kuhama kutoka katika at-tawassuliyat kuja katika at-taabudiyat. Ndio maana viongozi wema katika historia wakiongozwa na Muhammad ibn Abdullah alayhim afdalus salat wa atamu taslim waliweza kuyabadilisha maisha yao, kuyatoa katika at-tawassuliyat na kuyaleta katika at-taabudiyat. Kula yao ikawa ni ibada, kwenda yao chooni, kwenda kwao chooni kukawa ni ibada, kutembea kwao kukawa ni ibada. Walladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanyenyekevu katika kutembea kwao, wakaweza kufanya kula kwao ni nini? Ni ibada. Hii yote inatokana na masala muhimu tuliyosema kwamba ni ipi nia ya mtu katika kula. Kwa hivyo tuwe ni watu ambao tunakula kiwango cha kawaida ili tuweze kuhifadhi mili yetu na tuweze kuwa na umri mrefu. Na mtu anapokuwa na umri mrefu ndipo atakapoweza kuikamilisha roho yake. Tabaan, tukafundishwa ya kwamba lengo la kula ni kuweza kuhifadhi mwili na kupata nguvu ya ibada, na tusifikirie ibada ni kuswali peke yake au kufunga au kwenda hija. La, Al-Imamu Sadiq Al-Musaddaq, imamu wa sita katika viongozi 12 aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wa ali, na hilo utalipata katika Kitabul Al-Amara, katika vitabu muhimu kama Sahihul Al-Bukhari mathalan, kwamba Mtume ameacha viongozi 12. Ni wapi? Wa sita katika hawa viongozi 12 ni Al-Imamu Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq alayhi salam. Yeye anasema na kusahihisha fikra zetu na mafuhumu yetu tuliyoyabeba katika vichwa vyetu, mafuhumu ya ibada. Anatueleza tusidhani kwamba ibada ni kuswali peke yake au kufunga au kwenda kuhiji Maka. Akatuambia al-ibadatu sab'una juz'a afdaluha talabul halal, ibada ipo katika makundi 70, lakini bora ya ibada ni kutafuta riziki ya halali. Kwa hivyo mtu kutoka nyumbani na kuaga familia vizuri kwa upendo mkubwa na kuanza kutoka yake katika nyumba bismillahir rahmanir rahim, anakuwepo katika ibada mpaka arudi. Al-ibadatu sab'una juz'an afdaluha talabul halal. Kwa hivyo lengo la kula iwe ni kwa ajili ya kuhifadhi mwili na mwili uweze kujumuika katika masala mazima ya ibada, ikiwemo ibada kubwa ya kutafuta riziki ya halali. Alafu vile vile inatakikana mtu ale chakula anachokitamani, lakini zaidi ya hapo ale chakula anachokitamani, lakini anapokula chakula anachokitamani akiache chakula kile ikiwa bado anakitamani. Kul wa anta tashtahi wamsik au watruk wa anta tashtahi, kula ile hali una hamu na chakula, na acha kula ile hali una hamu ya chakula. Taban, kuna baadhi ya watu ala sabili almithal, chakula fulani wanakipenda. Mtu anapenda ubwabwa kwa maharage, kwa hivyo akipikiwa ugali, akipikiwa wali kwa maharage ni chakula anachokipenda na mke wake.
Mtu huyu anakula mpaka ila haddi al-ifrat, kupitiliza kiwango. Kwa hivyo mtu huyu akilala usiku hawezi kuamka katika salatu layl, kwa sababu mwili utakuwa ni mgonjwa, kwa sababu amepitiliza kiwango, al-ifrat. Mwili huu ambao ni chombo ambacho ndani yake kunakamilika nafsi, hautoisaidia nafsi kukamilika. Kwa hivyo siku hiyo atapitwa na salatu layl. Kwa hivyo ni vizuri tunapokula chakula tunachokipenda tule ile hali tunakitamani na tukiache ile hali tunakitamani. Tayib, lakini vile vile Uislamu ukazingatia mwili wa mwanadamu. Kuna mtu ana kilo 140 na ni mrefu, urefu wake unasaidia kilo alizokuwa nazo, lakini kuna mtu ana kilo 55. Kwa hivyo ulaji wa mtu mwenye kilo 55 si sawa sawa na mtu mwenye kilo 140. Taban mwenye kilo 140 anaweza akawa na kula kiwango kikubwa kuliko kiwango cha huyu. Na vile vile mtu wasile kama mtoto mdogo, mtoto wa miaka 2, la, kwa kuwa ni mtu mzima kiwango chake kitakuwa ni kikubwa kuliko mtoto mdogo, kwa sababu wakila mlo wa mtoto mdogo atatoka katika uwiano na usawa, ataingia katika upande wa kushuka zaidi kuliko kiwango, upande wa atafrit. Kwa hivyo tukafundishwa ya kwamba tunapokula chakula tule chakula tunachokitamani, lakini vile vile tukiache chakula kile katika hali ya kukitamani. Lakini vile vile pakazungumzwa masala muhimu hapa, masala ya kula nyama. Masala ya kula nyama imetajwa katika riwayat. Masala ya kula mkate yametajwa katika riwayat, na tunafahamu ya kwamba mazingira waliokuwa wanaishi mitume mara nyingi ni Mashariki ya Kati, Palestine, Sham mathalan, ukija Jordan, ukija mpaka Saudia huku, ndio watu hawa wakubwa walikuwa wakiishi kule, na ada yao wakila mikate kwa wingi. Kwa hivyo tunaweza tukazungumzia mkate kama chakula cha kawaida, na taban tunafahamu leo hii kwa kuwa Watanzania wengi hupenda ugali, basi wajaribu ugali ule wasiukoboe, kwa sababu wanatoa vitu muhimu katika yale mapumbo wanaoyatupa. Na tukashauriwa na wataalamu leo hii ya kwamba tuwe na tabia ya kula dona, na dona atakula mtu mwenye kisukari na asiyekuwa na kisukari. Atakula mtu mwenye kisukari ili iwe ni kama tiba, lakini anapokula dona mtu asiyekuwa na sukari inakuwa ni kama kinga ya kutopata sukari. Na tunafahamu katika Uislamu ya kwamba dirhamu moja inayotolewa kwa ajili ya kinga ni bora kuliko dirham nyingi katika tiba. Kwa hivyo kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo pakazungumzwa masala ya mkate, lakini vile vile pakazungumzwa masala ya nyama. Sisi tunamfahamu Amirul Mu'minin, huyu Sayyidul Muwahhidin Ali, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ya kwamba yeye chakula chake kilikuwa ni vipande viwili vya mkate, tena mkate ambao haujakobolewa, nadhani unaitwa ata, unga wa ata mathalan, mkate mweusi hujakobolewa wenye nguvu. Lakini huyu Sayyidul Muwahhidin Ali alayhi salam alikuwa kitu cha pili anachokula na mkate ni chumvi, na wala hakuwa anapendelea mambo mingi katika kula kwake, mkate na chumvi. Inastaajabisha, lakini nguvu alizokuwa nazo mpaka akaweza kuung'oa mlango wa Khaybar na kuufanya ni daraja na kupita Waislamu, subhanallah, ni nguvu kubwa, haifananishwi na chakula anachokila. Tukasoma vile vile katika riwayat ya kwamba katika mambo yenye kujenga nyama katika mwili ni mtu kula nyama, lakini vile vile Hatushauriwi katika riwayati tuwe ni wingi wa kukithirisha nyama. Naam, wewe unapenda kula nyama, lakini jaribu usiwe unakula nyama kila siku, utapata ugonjwa. Jaribu kubadilisha vyakula. Lakini vile vile tukaambiwa mtu mwenye kuacha kula nyama kwa siku ya 40 saa khuluqu, maumbile yake yataweza kuwa mabaya. Katika riwaya inapokelewa katika kitabu cha Biharul Anwar juzuu ya 66 ukurasa wa 57, mlango unaitwa Babu Fadli Laham, mlango wa lahamu wa nyama. Panazungumzwa ya kwamba panazungumzwa man taraka lahma 40 yauman saa khuluqu, mtu atakayeacha kula nyama siku 40 maumbile yake yatakuwa mabaya. Saa khuluqu, yatakuwa ni mabaya, muonekano wake utakuwa ni mbaya, kutakuwa na mabadiliko katika tabia yake ya uwanadamu. Kwa hivyo tuchunge sana masala ya kula na masala vile vile katika kula nyama. Man taraka lahma 40 yauman saa khuluqu.